Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Manake sasa ama leo nimeona
Kumuona Sheikh Bachu. Swali langu dogo, maana mimi ni mtaalamu, mimi wanauliza, nataka majibu. Katika kitabu alichokuwa anasema siku anazaliwa Mtume, wanyama waliongea Kiarabu. Jafari anasema huyu bwana akaja akasema ni uongo. Sasa swali langu nataka niambie, Suleiman alipokuwa akipita alikutana na mdudu chungu, wakawa mdudu chungu anawaambia wadudu chungu wenzie, jamani, ingieni katika shimo, Suleiman akija atawakanyaga. Swali langu, yule mdudu chungu alikuwa anaongea lugha gani na Suleiman wakati Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu?
Naam, swali zuri kabisa. Wewe ni profesa bwana, amalizi dakika. Haya sasa. Mimi narejesha upande wa pili, sitaki kupoteza muda. Kwa mwenyekiti upande wa pili. Haya, twende moja kwa moja.
Nipeni mic kaka. Au kwanza namtandika kwanza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naomba kidogo utulivu ili tumjibu mzee wetu. Huyu ni mzee ambaye tunamheshimu sana. Mwenyezi Mungu azidi kumpamba kwa afya njema na amuongoze katika njia sawa yeye pamoja na sisi. Anafanya kazi kubwa sana, na miongoni mwa kazi hapa tumeona mtu ambaye alimsilimisha kipindi hicho, na huyu mtu sasa hivi yuko katika mistari ya mbele katika masala ya dini ya Kiislamu. Tumuombeni sana Mwenyezi Mungu amjalie awe anafanya kazi hiyo Sheikh Mazinge kwa ikhlas, ili na yeye apate fungu lake kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niliposikia Mazinge anakuja kuuliza swali, kama kibofu cha mkojo kilitetereka hivi. Mazinge leo? Oh. Sasa nilipolisikia hilo swali nilihisi limeshiba, kitumbo kimejaa. Sasa hili si swali Mazinge, kwa sababu kitu kinachothibiti kwa wahi kinachukuliwa kwa wahi. Wa utina alilma min qabliha wa kunna muslimin, au qala Allah subhanahu wa ta'ala utina mantiqa at-tayri. Hii ni aya katika sura katika Qur'ani, utina mantiqa at-tayri. Suleiman pamoja na mzee wake walipewa miujiza mikubwa. Moja katika miujiza hayo mantiqa at-tayri, ni kujua zile lugha wanazozungumza hao ndege. Kwa maana hiyo, mimi na wewe kwa vile hatujapewa mantiqa at-tayri, huwezi kuniambia mimi wakati paka au ndege anapiga kelele ukaniambia huyu anileta istighfar, utakuwa muongo kwa sababu huna mantiqa at-tayri. Lakini Suleiman akimsikia ndege anazungumza, alafu Suleiman akatwambia huyu ndege huyu anasema hivi, tunaamini bila mashaka, kwa sababu Suleiman kapewa, wewe hujapewa. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Mazinge, naomba nikuongeze nyingine ambayo ulikuwa huijui. Sisi jamani, hatukatai kutokea muujiza wowote unaopituka akili zetu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema katika hadithi sahihi, mimi nalijua jiwe lilikuwa linanisalimia hapa Maka kabla sijawa mtume. Hiyo hadithi twaikubali na maneno hayo ni sahihi katika vitabu vya wanavyuoni. Tunachokipinga sisi, usitwambie kitu ambacho hakikuthibiti kwa kutaka kutuaminisha utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume kashasifiwa, mtume ni mtukufu, wala haifai kusema uongo unamhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swali la msingi, Sheikh Mazinge, ili linarudi kwako, utanijibu mwaka wote. Wakati wale wanyama wanatamka ile lugha ya Kiarabu kwa zama zile, nani aliyepewa ilmu ya kujua lugha za wanyama? Salamu alaykum.
Naam.